Kwema?
Fresh kabisa.
Mzima?
Bwana, tunashukuru Mungu.
Simba Sports Club tayari ametoa anaongoza ligi. Nyinyi Young Africans kesho mna mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Tuzungumzie mchezo wa Simba. Simba anaongoza ligi. Ubingwa mnaokosa?
Simba anaongoza ligi kwa alama ngapi? Kwa alama mbili, alama moja.
Kwa alama moja juu.
Anaongoza ligi. Tutaangalia kesho mechi itakavyokuwa, lakini kiufupi quality ndio imewafanya Simba waongoze ligi, wamefanya vizuri sana hususan hii raundi ya pili. Wamesajili vizuri, wana wachezaji wazuri ambao wana chachu ya ubingwa. So kiufupi kabisa jamaa wamejipata, wachezaji wao ni wazuri ambao wana ndoto ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Clatous Chota Chama anakuwa mchezaji bora mara tano mfululizo ndani ya NBC Premier League. Nyie kama Young Africans alikuwa upande wenu nyinyi mnaumia kiasi gani?
Tunaumia sana kwa sababu uwezo wa Chama, yani Chama ingekuwa ndo bahati tu ana, lakini Chama kwa uwezo wake itakiwa akacheza tarehe 30 kule mechi ya fainali ya PSG na Arsenal. Ana uwezo mkubwa sana Chama kwa uwezo wake, ni bahati mbaya tu akadondokea huko Afrika, lakini jamaa ana deserve kucheza mechi ya fainali ya PSG na Arsenal kwa sababu quality, yani hakuna jawahi kutokea msimu wa misimu hii 10 ambayo ya katikati mchezaji mmoja akachukua man of the match game tano mfululizo za ligi.
Chama kwa uwezo wake
Ni
Jana bwana Rio Ferdinand aliulizwa swali kuhusu goli la Clatous Chota Chama, akasema anaamini kwamba laweza likawa goli bora la dunia kwenye mashindano yote. Afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akaanza kulaumu, kwani nyinyi kama mashabiki wa Young Africans kusifia goli la Chama ni sahihi au si sahihi?
Hakuna ubaya wowote pale aliofanya Menali. Kafanya kitu kizuri sana kwa sababu Rio Ferdinand ni mchezaji mpira na swali ambalo ameulizwa na yule mwandishi Mina ni swali la kimpira, kwa hiyo hajatoka nje ya mada.
Mina.
So ameuliza swali zuri sana, na kwa upande wangu mimi yani nampa big up yule dada sababu kauliza swali zuri, na hata yule mwenyewe alioulizwa Rio kaonyesha kabisa kufurahi kwamba yes, this is football, huyu ni mchezaji mzuri sana, na akasema hili goli inawezekana ikawa goli bora la dunia. Kwa hiyo ukimwona mtu anapinga hilo swala, ujue yeye ana chuki tu binafsi na mchezaji na ana chuki binafsi na mpira wetu, lakini kiukweli kabisa huyu jamaa uwezo wake ni mkubwa sana, na swali ambalo ameulizwa ni swali zuri ambalo linaendana na masuala ya kimpira. Kwa hiyo hakuna haja ya kumchukia Menali wala hakuna haja ya kumtengenezea kampeni hizi za kwanza kumsema sana na vitu vingine vya namna hiyo. Mena ni mwandishi mzuri sana na ndio mwandishi pekee ambaye ana uwezo wa kuongea Kikristo ndani ya masaa 3 mpaka 4 kwenye timu yetu sisi hapa. Yani sidhani kama kuna mtu ambaye akaja mgeni kama Rio ambaye anaongeza kile Kiingereza cha ndani, yani unaelewa, wachache sana. Unazungumza naye kwa kujiamini, confidence ya hali ya juu, kutoka hapa mpaka Dodoma sio kazi rahisi. Kwa hiyo watu wana wivu, kwa nini anaongea Kiingereza kizuri namna hii? Sio kwa sababu ya lile goli, lakini tu kwa sababu ya wivu.
Sasa tubezi kwenye mchezo wa leo dakika 90 mara baada ya Coast kupata goli, ni kama Simba walionekana kuwa moto sana. Hii Simba ulivyoona Coast walivyopata bao, uliuangalia ule moto ambao walipelekewa Coastal Union?
ASA ndo balaa la Simba. Yaani Simba wao ukishawatangulia namna ambavyo wanavyokutafuta ndio utapata picha halisi ya Simba. Yaani Simba mwenyewe mnyama namna alivyo, yani kwamba ukishamjeruhi utaona namna anavyokuja kulipiza kile kisasi. Kwa hiyo Simba bwana, ukiwafunga ni tatizo, usipowafunga ni tatizo. Kwa hiyo kiukweli kabisa jamaa timu yao mzuri sana, na naona kabisa safari hii kama sisi tukicheza hivi tulivyocheza mechi ya Dodoma au mechi ya JKT ya ile FA, kuna uwezekano wa asilimia kubwa sana tukapoteza, aidha tukasuluhu na JKT nani hawa TRA ama Azam. Kwa hiyo naona kabisa kwa tukiangalia kiasilimia, Simba na asilimia nyingi sana za ubingwa msimu huu kuliko sisi.
Basi acha basi hayo.
Of course, kwa sababu ukiangalia mpira si mchezo wa wazi, tunaangalia namna watu wanavyocheza, umeelewa? Na ndio maana hata magoli tunaangalia magoli mazuri ni yepi. Magoli ya Simba ni mazuri, sio papatu papatu, unaelewa? Goli goli la Libasse Gueye yani kapiga vizuri sana, unaelewa?
Goli la leo la Libasse Gueye tulizungumze kwanza.
Kwa hiyo yani ni mpira fulani hivi ambao unavutia kuutazama hata kama sio shabiki wa hiyo timu, lakini ukitazama kiukweli unakuwa unafurahi. Yeah.
Sawa, namna ambavyo Libasse amefunga si mara moja kufunga mabao ya aina ile. Libasse namna ambavyo ana kevu, pengine tutarajie mabao ya aina kama hii akiendelea kuyafunga.
Of course kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye yani mpira ameufanya ndio kama kazi yake. Yani yeye kwenye mpira hajaja ukubwani kama ilivyo kwa kina Mzize. Yeye mpira ameanza nao toka mtoto mdogo, yani kaanza kucheza mpira, mpira anaujua vizuri yani. Academic kaenda kacheza vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo mpira anaujua vizuri. Kwa hiyo hapigi kwa kubahatisha, unaelewa? Amepiga kwa uwezo na alikuwa anajua kabisa nikipiga hapa nashinda. So nani huyu Libasse ni mchezaji mzuri sana, ukimwangalia Oura, ukiangalia wachezaji safu ya kule mbele ya Simba ya ushambuliaji, wale wachezaji wote wamejipata, uwezo wao ni mkubwa sana ambayo Ni ngumu sana kuweza kucompete na timu yoyote ambayo inacheza ligi kuu Tanzania safari hii.
Anicet Oura, goli la kona, anafikisha magoli 5 tangia aje kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah, of course.
Pengine una lipi la kumzungumzia?
Yaani ndio miongoni mwa wale wachezaji wazuri kwa sababu Oura kwanza tukiangalia background yake kutoka alikotoka kule ni mchezaji mzuri sana ambaye alimweka benchi mpaka mchezaji wetu huyu Pacome Zouzoua. Alikuwa yani mpaka achoke Oura ndo acheze nani Pacome. Kwa hiyo uwezo wake sio wa kubeza, ni mchezaji mzuri sana ambaye anafanya vizuri leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo game after game ana perform vizuri na kiukweli kabisa yani mchezaji ambaye ni mfano wa kuigwa. Yani kwa mfano kwenye timu yetu tunaangalia uwezo wa Oura kwamba yes, kila mchezaji anawishi kuwa kama Anicet Oura kwa sababu kutokana na uwezo wake. Yeah, of course yeah.
Sawa. Ukitazama Simba inavyocheza na ukitazama Young Africans inavyocheza, una enjoy zaidi ukiwa unaitazama timu gani?
Sasa wewe mimi nitaenjoy goli la kujifunga, lile goli la Mwamnyeto captain, yani anataka kuiga kama Chama, anakuja anajifunga, una enjoy nini? Huwezi kuenjoy vitu kama hivyo.
Wewe huwa hasa una enjoy ukiangalia wewe Master Code.
Na enjoy nikitazama mpira wa Simba, unaangalia magoli. Naangalia mpira ambavyo unavyochezwa, mpira mzuri.
Simba ikiwa anacheza una enjoy sana.
Simba akicheza kiukweli sio mimi tu yani, hata mwingine tu mwingine wa Yanga akiangalia game za Simba anakuwa yuko very comfortable kuliko mechi zetu. Yani tukiza mechi za Yanga nyingi roho mkononi, yani kwamba tufungwe hapa, tufunge hapa, unaelewa zile. Lakini ukienda kutazama mechi za Simba, wewe una relax, unakula tu popcorn, unaangalia ina maji kidogo hivyo.
Una enjoy. Wewe ukitazama Simba burudani kabisa.
Burudani kabisa, mpira mzuri kiukweli. Yeah.
Kwenye zile 100%.
Kama amesifia Rio Ferdinand, mimi nani? Yule ni beki wa timu ya taifa ya England na ni captain wa timu ya taifa. Unaelewa, akasifia goli la Chama. Amejaribu kuziwia lakini akasema ile goli hili ni goli bora la dunia. Kwa hiyo ni mpira ambao unachezwa Simba, ni mpira fulani hivi mzuri wa kuigwa.
Sawa, kwenye zile 100% pengine ukisema uzigawe, mnyama Simba hivi sasa anaongoza ligi tunavyoongea mimi na wewe mara baada ya mchezo wa Coastal Union. Simba unampa asilimia ngapi kwenye ubingwa? Japokuwa Yanga akishinda zote na kwa gepu alama 2. Mnyama Simba unampa alama ngapi?
Ingekuwa mechi ya kesho sio mechi ya undugu, yani mechi ya kesho ingekuwa sio nitumie lugha gani unielewe vizuri kwamba sawa sawa na Saidi kumuita Side, yani mechi ambayo inafanana kila kitu, basi ningesema Simba na asilimia zaidi ya 95 kuja kuwini ubingwa msimu huu. Sema mechi ya kesho kutokana sio ni ndugu zetu tawi, inawezekana mechi ikawa kidogo nyepesi, lakini kama wakicheza vizuri wasingejitoa uwanjani wala kina Ucho, mechi ilikuwa tafu na ilikuwa kuna dalili nyingi sana za kupoteza ile game ya kesho, either tufungwe ama tusuluhu. Kwa hiyo bado mapema, kuna mechi kama sisi tuna mechi 7, Simba na mechi 6. Kwa hiyo tutaangalia, yani safari hii mechi ya mwisho ndio itakayoamua kwamba huyu ni bingwa na huyu sio bingwa, nafasi ya pili mpaka nafasi ya tatu. Lakini kwa sasa hivi bado mapema, kwa sababu mechi zimebaki nyingi na alama ni chache ambazo zilizopishana, so tuendelee kuwa wavumilivu.
Sawa, tuangalie namna ambavyo mambo yanakwenda hivi sasa. Umewazungumzia Simba ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana. Pengine sasa Tajiri Mo, ile hamasa ambayo ameiweka hivi sasa, tumeona bonus zimeongezeka, ndio chachu pia wachezaji wa Simba kufanya vizuri.
Hapana, sio kwa sababu ya masa. Wachezaji wa Simba ni wazuri, yani hivyo, yani asili yao ni wachezaji wazuri ambao sio mpaka uwaboost na hela au mpaka uwaambie fanyeni hivi na ongezeni hela. Hapana, wachezaji ambao mpira ni kazi yao, wanacheza hivyo, wanajua. Yaani unaangalia kitu kimoja cha mfano. Kwa mfano sisi timu yetu ya Yanga tunavyocheza, hata mchezaji akikosea, unaona wachezaji mashabiki wanavyozomea, wanamtoa kwenye reli nani mchezaji. Tulianza kumzomea Zari Patrick Mwenda, kisa toka toa boko kule Zanzibar mechi yetu na Simba. Sasa hivi amejizila kabisa achezi, unaelewa. Tumekuja kumzomea jana hapa Mwamnyeto, kisa tu na yeye kajifunga, wakati vitu vya kawaida kabisa kwenye mpira. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga sisi hapa mara nyingi hatujui mpira, ndio maana hata mabosi wetu wanakuwa wanapenda kutudanganya danganya vitu vya namna, lakini Simba wao wanakaa kwenye reli, hata kama mchezaji akifanya vibaya hawamzomei uwanjani. Sema tu viongozi watachukua action, watamuita pembeni, watamwadhibu na kumaliza, tofauti na timu zingine. Kwa hiyo hao watu wa Simba mpira wanaujua, yani ni asili yao. Hawana ile yani hawachambi umbea, sio kama unanielewa. Kuna watu wanachamba umbea, Wanachamba umbea, yani kwamba wanazungumza yani miemko, unaelewa.
Kwa mashabiki wa Yanga wanachamba umbea.
Kwa hiyo kwenye mpira
Sawa Master Code. Wewe Simba unatamani Simba awe bingwa?
Simba kwa namna anavyocheza sio mimi peke yangu. Hata ukimuuliza mtu ambaye tofauti na mimi atakwambia Simba anatamani kuwa, sababu Simba ndio timu ambayo inatuwakilisha vizuri kimataifa, unaelewa? Yaani kwa mfano Simba isinge kuwepo hata ligi ya Tanzania isingefahamika, unaelewa? Na ndio maana hata mimi nimemuunga mkono nani yule dada kwamba Alivyomuonesha Chama Rio Ferdinand, maana Chama ndo amebeba taswira ya mpira wachezaji wote wa Tanzania. Simba ndo imebeba taswira ya timu zote za Tanzania kwamba ukizungumza ligi ya Tanzania unaizungumza Simba ndio giant. Ukizungumza wachezaji wa Tanzania namzungumzia Chama ndio ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama mtu ukipinga hiyo kauli, maana yake wewe sio mwanamchezo, unaelewa? Kwa hiyo Simba mimi nawishi wawe mabingwa na nitafurahi pia kwa sababu ni timu ambayo imesajili vizuri, wanacheza vizuri, hawashindi kwa makosa ya waamuzi, unaelewa? Kuna baadhi ya timu zinashinda mpaka maamuzi afanye vibaya, afanye makosa ya kibinadamu ndio ishinde, lakini Simba wao wanashinda kwa quality ya wachezaji wao na mbinu za mwalimu.